Why do you think we choose this Maskani to share this information?
Akizungumza na waandishi wa habari kwenye uzinduzi huo, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Adam Shee Mwinyi ametaja kuwa kuna ukosefu wa elimu kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi na jinsi ya kupanga uzazi pamoja na masuala ya ngono hususan kwa vijana.
Malengo yake makubwa ni ku strengthen mashirika ya vijana na pia kuleta hamasa za sexual reproductive health kwa vijana, na tunaamini kwamba hizi hamasa zitasaidia sana katika sub-county yetu hii ya Changamwe. Ukiangalia katika statistics ambazo za county ambao Bi Mwanakarama Mohamed Saida alisema kwamba sasa hivi at least watu wanachukua family planning, ambao ukiangalia Mombasa yetu ilikuwa na 32% huko nyuma, lakini sasa hivi tuko na 49.5.
KIOTA wametaja mbinu watakazotumia kufikisha ujumbe huo ambao umeungwa mkono na baadhi ya mashirika ya kijamii.
So we are here with the SCORE project katika ku create information and awareness about sexual reproductive health and also katika contraceptives, ili watu hii percent iweze kupanda, watu wakuwa wanachukua the family planning services, na katika pia kuhamasisha vijana waweze kutembea katika youth friendly centers ili waweze kujipatia hizi services. Na hizi services ni free. Kuna number of activities ambazo tutakuwa tunafanya kama Maskani Talks, school based program na online campaigns, ili nia na madhumuni ni kufikia wale vijana ambao wako katika mitandao.
Kulingana na Anita Mwadime ambaye ni mtetezi wa wasichana kuhusu masuala ya kiafya, ametaja kuwepo na changamoto kwa baadhi ya wasichana ikiwemo kukosekana kwa sodo, mimba za mapema na kukosa elimu kuhusu athari ya ngono za mapema.
Tulikuja na hii initiative kwa sababu mademu wengi ndio huwa wanapata tabu katika kujistiri na pia kuna mambo na hygienic. So kuna mademu pia wapata wanatumia vitambara, wanatumia majani ama wanatumia hiyo pad moja mara kwa mara. So tukakuja na hii initiative sisi kama vijana, sisi kama KIOTA tukajikusanya, tukakaa, tukafikiria, tukaona tuweza tumia talent yetu katika kugenerate pads. Instead ya mtu akuja na cash, anakuja na hiyo pad na anatusaidia katika kuongeza ile pad bank yetu. So sisi hatutarget wasichana kuwapatia pads peke yake, tuwapatia information, SRHR information kuhusiana na miili yao, kuhusiana na hizo family planning intake, na pia waweze kujijua kama ni wasichana wadogo from 13 years, waweze kujua jinsi ya kujikinga kama wasichana kabla hawajajiingiza katika masuala.
Hata hivyo, naibu wa kamishna wa eneo la Changamwe amesema kuwa serikali inaunga mkono juhudi za KIOTA na kulitaja kama shirika lililo mstari wa mbele katika kuhamasisha na kuleta vijana pamoja. Insert.
Na KIOTA wanafanya kazi mzuri kwa sababu wanaangalia issue ya afya, issue ya mazingira, issue ya human right na issue pengine kama pia talent, kukuza talent ya vijana. Hiyo ni kazi mzuri kwa sababu wanafanya counseling kwa mashule na pia wako na ile inaitwa Dignity for All, kupeana ile sanitary pads. Na mnakumbuka pia serikali kuu kupitia kwa Ministry of Education huwa wanajaribu kupeana zile sanitary pads. Tukipata shirika kama KIOTA ambayo pia wanasaidia, inasaidia sana katika kureduce ile teenage pregnancy ambaye tunajua wasichana wetu umaskini unachangia sana katika watoto wetu kupata mimba za mapema.
Nikiripotia Pwani TV, jina langu ni Ridhwani Juma.
Niko makiboto mamzinga misibai misimsoso kaningori sijajaa juu ya.